Kabisa.
Sasa nitamwambia Mungu mpatie hata kama ni 1000 nipate angalau chakula cha jioni. Na ndugu yangu niko sorry, itafika hata jioni bado sijapata kitu kwa mfuko ya.
Mfuko yako.
So hata Yesu hapa akiombwa usaidizi na ule mwanamke, haikuwa lazima amsaidie saa hizo, kwa sababu ni anasema pia ni Mungu wa wivu, sio lazima muombe sasa akupatie.
Kwa sababu Kwani Yesu ni Mungu tena?
Hata yeye si ameumbwa katika design za Mungu.
Yeye, ngoja kidogo ndugu yangu. Umegeuza kibao vibaya sana.
Hakuna mahali nimegeuza, niambie nimegeuza wapi?
Nakuuliza hivi ndugu yangu.
Niulize nikujibu.
Yesu ni kiumbe cha Mungu, si kiumbe cha Mungu?
Ni kiumbe cha Mungu.
Kiumbe inaweza kuwa Mungu.
Hawezi kuwa Mungu, lakini amepewa umaarifa mkubwa kuliko sisi ambao tuliko hapa.
Kama kiumbe haiwezi. Ile utukufu ako nayo ni mtumishi wa Mungu.
Iko juu kuliko yetu. Yeah.
Lakini yeye ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu.
Kwa nini alikuwa anaitwa nabii na mimi siitwi nabii na wewe uitwi nabii?
Sijakataa.
Aha.
Kwani kuitwa nabii si ni cheo amepewa na Mungu?
Na ndio hiyo nakwambia sasa.
Lakini yeye ni mtoto wa nani?
Lakini hata ile unabii amepewa ndani, bado damu ni ile ile, tabia ni zile zile.
Kwani Musa mbona hajakuwa mtoto wa Mungu?
Kwa nini shetani alifukuzwa kwa Mungu?
Kwa sababu alikataa kumsujudia Adam.
Ndio hiyo. Hata kama Yesu angekataa kusikiza Mungu, pia yeye angefukuzwa kama shetani.
Sasa tusiende huko kwa mashetani, tuko kwa Yesu.
Ehe. Na pia sisi shetani alikuwa nabii, na ndio nataka kuambia Yesu angesaidia huyu mwanamke hiyo wakati, kwa sababu ile roho iko ndani yake ni kama ile ya Mungu, na Mungu mwenyewe ni Mungu wa wivu, na si lazima umwambie Mungu nifanyie saa hii na afanye.
Yesu
Atachukua wakati atakavyotaka ndivyo atafanya.
Atakavyotaka. Asante sana. Sasa turudi hapa kwa Yesu.
Hapa tuelewane sasa. Turudi sasa hapa kwa hii maandiko hii, turudie hapa.
Hapa hapa kwa Yesu. Hapa hapa kwa Yesu.
Kwa hii maandiko turudie mstari, tusomee kidogo.
Asante sana. Arudia andiko.
Rudia yote.
Akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kutupia mbwa.
Ndio.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa kuna makombo yaangukao mezani pa bwana zao.
Ndio. Mpe maiki.
Ndipo
Ndugu yangu, Yesu anamwambia yule mama, si vyema kukitoa chakula cha watoto kuwatupia nani?
Niulize. Aha. Umbwa.
Mimi nataka unieleze chakula cha watoto, watoto ni kina nani na chakula ni nini na maumbwa ni kina nani?
Hebu nijibu kwanza, kwa sababu aidha kuelewa yangu na yako itakuwa na tofauti kidogo. Ya, nijibu kwanza. Niambie sasa, chakula, umbo na mwenye anaomba usaidizi mara tatu nini hizo zote?
Oh, chakula ukisikia ni neno la Mungu.
Ya. Aha. Kabisa.
Sawa ndugu yangu?
Ya.
Ukisikia watoto ni wana wa Israeli na maumbwa ni wale watu sio wa Israeli.
Aha. Okay. Sawa sasa swali moja.
Umeelewa?
Na mimi nikuulize swali.
Lete.
Nimekuelewa. So ni kumaanisha wale watu wote wako ndani saa hii juu watu wa Kikuyu ni maumbwa.
Mimi sijasema, lakini andiko inasema, Yesu anasema si vyema kukitoa chakula cha watoto.
Sisi ndugu yangu tuelewane kitu moja.
Hamna shida, niko hapa nikuelewe.
Hii sio Israeli.
Hii ni inaitwa Riu-nderi.
Yes.
Kikuyu.
Ukisema sasa mambo ya Israeli ni kama sasa unaongelelea sasa lazima tutoke hapa tuende Israeli.
Hatuendi.
Na sio hiyo message Mungu alikuwa ametuma Yesu nayo. Kitu aliyofanya Israeli kulingana vile mimi nimesoma Biblia na nikaelewa, sijasoma Kurani. Alisema hivi, nimechagua hii nchi ikuwe nchi takatifu, mtu yote atakayenisikiza kwa hii dunia afuate kulingana na ile maagizo nitafundisha, na ile yote nitatoa katika hii, na ndio ikapatiwa nchi takatifu, na Mwokozi Yesu akazaliwa kwa ile nchi.
Ndugu yangu, tusiende mbali tukitafuta ushahidi. Tuko na kitabu hapa.
Haya, soma hiyo kitabu.
Ngoja kidogo tu. Biblia imetuambia kupitia mtamishi wa Bwana Yesu. Yesu anatuambia si vyema kukitoa chakula cha watoto ukitupia mbwa.
Na kutupia umbwa.
Sawa ndugu yangu?
Yeah.
Kwa nini Bwana Yesu anatuambia kuwatupia mbwa? Kwa sababu Yesu hakutumwa kwangu wala kwako.
Alitumwa kwa sisi wote.
Hakuna. Rudia andiko la Biblia 11:24.
Yaani andiko nasema, yaani ilikuwa hivi.
Yaani Yesu anaposema si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kutupia umbwa, yaani wakati huo watu wa mataifa walikuwa wanaitwa the Gentiles, ndio walikuwa wanapewa hiyo mfano wakati ule, ndio walikuwa wanaitwa hivyo, sawa? Kwa hivyo kusema hivyo hapo anasema vibaya, kwa sababu maneno ya Mungu kwanza ilitumiwa Waisraeli. Waisraeli ndio Yesu alikuwa ametumwa kwao, kwa sababu hao ndio walikuwa wamepewa kitabu cha Mungu, walikuwa na Torati, Zaburi na Injili, ndio wakatumwa kwao. Kwa hivyo watu wa mataifa walikuwa bado mtume wao hajakuja, ila huu mtume amekuja papa kwa Waisraeli peke yao. Hivyo ndivyo mwalimu anamaanisha,
Umeelewa?
Kwa wale wana wa Israeli. Kwa dunia mzima haimo.
Soma Qur'ani baba. 3:49 anzia 45. Hii ni Qur'ani, tuangalie Yesu alitumwa wapi. Na kwa Biblia Yesu ametuambia ametumwa kwa wana wa Israeli, kondoo waliopotea.
3:45 mujibu wa Qur'ani inasema hivi. Inasema hivi.
Iseme baba.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema.
Iseme.
Nakumbukeni waliposema malaika.
Kumbukeni waliposema malaika.
Mariam,
Mpe mic, mpe mic. Mariam ni mama wa nani?
Wa Yesu.
Tunaambiwa hapo Mungu anaongea na nani? Mariamu. Sasa ndugu yangu. Haya twende baba.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake na kukuambia zaa, ukazaa pasipo kuingiliwa.
Mpe mic. Mariamu anaambiwa na Mwenyezi Mungu, zaa ukazaa pasipo kuingiliwa, sawa?
Sawa sawa, bila mwanaume.
Maana yake hiyo neno imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Yesu ni neno la nani?
Ya Mungu.
Anaweza kuwa Mungu?
Hawezi kuwa Mungu.
Haya twende baba. Imeisha, twende. Mpe mic yule. Salamu alaikum. Kijana, njoo tu nikusalimie. Habari yako? Nachunga ng'ombe vizuri? Nachunga vizuri? Haya, njoo usikize neno la Mungu kidogo. Oh, haya twende baba.
Katika dunia na katika haya.
Yeye Yesu ni mwenye heshima katika dunia na siku ya mwisho ana heshima mbele ya Mwenyezi Mungu. Twende baba.
Na miongoni waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ni miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Twende baba. Fika 49.
49 inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Hey! Mpe mic. Na atafanywa mtume kwa kina nani?
Kwa wana wa Israeli.
Na Biblia imetuambia Yesu ni mtume kwa wana wa nani?
Wa Israeli.
Kuna aya inasema Yesu alitumwa duniani, dunia nzima.
Haya, kama sijui vizuri kulingana na swali yako, naweza kujibu hivi.
Alete.
Kama Mungu hakutumwa kwa watu wa Nderi, yani Yesu, basi tusimfuate Yesu kutoka leo, tu tunamfuata Mungu.
Oh,
Kama alitumwa Israeli, afuate na wana wa Israeli, akae na huko.
akae huko. Akae na huko.
Akae na huko.
Sasa usikae Si kulingana na mimi, kulingana na vitabu.
kulingana na wewe sasa. Haya, na mimi kulingana na mimi alitumwa Israeli, lakini hata nikiwa Nderi napaswa nimfuate bila kuangalia chochote ama kuegemea chochote.
Oh.
Kulingana na masomo yako inanifundisha ya kwamba ndio nifuate Yesu napaswa sasa nipige mguu kalesa mpaka Israeli, nimfuate nikiwa Israeli, lakini sio Nderi.
Sasa wewe ndio hujajua mtume wako.
Mimi mtume wangu najua.
Hujajua. Kama unajua mtume wako, ungenipatia aya moja.
Najua. Najua. Mafundisho yako ndio hatupelekani.
Oh, hatupelekani.
Hatupelekani.
Wacha nikuonyeshe mtume wako.
Ndio hatupelekani.
Hakuna shida. Nitakupatia yule utapelekana naye.
Tukipelekana mahali nimekwambia Mungu, Yesu alitumwa na Mungu. Nakubali alitumwa na Mungu, lakini akachagua nchi ya Israeli.
Yeye alichagua ni amri ya Mungu.
Alituwakilisha dunia mzima, wala sio Israeli. Tutapelekana. Lakini kulingana na mafundisho yako, sasa itabidi nitafute ndege niende mpaka Israeli.
Haya, mpe mic.
Mahali Mungu anakuanga niende, mahali Yesu anakuanga niende huko.
Hata hakuna haja uende na ndege, kuna vitabu ziko hapa.
Unajua nini?
Najua labda pengine ni lugha haipelekani vizuri.
Haipelekani.
Sasa nafikiri ungempatia mtu wa nyumbani nafikiri wataelewana lugha vizuri.
Haya. Kabisa Kameme.
Mimi naona hivyo.
Haya, Ustadh Salim, wewe mtu ya Kameme, karibu sana.